السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. وبعد، baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, leo tuko hadithi ya 29, الحديث التاسع والعشرون عن معاذ بن جبل رضي الله عنه قال قلت يا رسول الله. Muadh asema nilisema kumwambia Mtume, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, akhbirni bi'amalin, nipe habari mimi kuhusiana na amal, yudkhiluni aljanna, ambayo kwamba itaniingiza peponi, wayubaiduni minan nar, na amali hiyo itaniweka mbali na moto. Qala, Mtume akamwambia Muadh, laqad sa'alta an adhimin, umeulizia jambo kubwa sana, wa innahu la yasirun, lakini jambo hilo ni jepesi sana, ala man yassarahu Allahu alayhi, kwa yule ambaye kwamba amemrahisishia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akaanza kumwambia mambo ambayo kwamba yatamuweka mbali na moto na ambayo kwamba yataweza kumuingiza peponi. Ta'budullaha la tushriku bihi shay'a, umwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na usimshirikishi na jambo lolote. Masala ya shirki tuliyazungumza sana siku za nyuma na hapa yametajwa tena. Basi kwa kuwa tumelizungumza, almuhimu ni kwamba hapa Mtume amwambia Muadh, ta'budullaha la tushriku bihi shay'a, muabudu Mwenyezi Mungu usimshirikishe na lolote. Watuqimu salata, kisha jambo lingine usimamishe sala. Masala ya sala pia tuliyazungumza siku za nyuma na hapa pia imetajwa tena. Watuuti zaka, na upeane zaka. Zaka zina kiwango maalumu na zina vitu maalumu. Zaka itatolewa katika ng'ombe, mbuzi, kondoo na wengine wakataja mpaka nyati. Itatolewa kwenye pesa, kwenye dhahabu na fedha na vitu vingine mbalimbali. Lakini kuna vitu maalum ambavyo kwamba faa mtu kuvitolea zaka. Kisha kiwango maalumu, dhahabu ina kiwango chake, fedha ina kiwango chake, mbuzi wana kiwango chake, kondoo wana kiwango chake, ng'ombe wana kiwango chake, ngamia wana kiwango chake, senti pia zina kiwango chake. Kwa hivyo vitu vyote vyenye kutolewa zaka navyo pia vina viwango vya kufikia kutolewa zaka na muda wa kutolewa zaka. Ukisoma sheria za zaka utaambiwa mpaka kitu kizungukiwe na mwaka na kiwe kiasi fulani, na kikiwa kiasi fulani utatoa kiasi fulani. Kwa hiyo watuti zaka, na utoe zaka. Watasumu Ramadhana, jambo lingine ufunge mwezi mtukufu wa Ramadhani, na ndio huu mwezi ambao kwamba tuko ndani yake. Watahujjul baita, jambo la mwisho ni kuhiji nyumba, kuhiji al-Kaaba. Ni katika mambo ambayo kwamba ni muhimu mwanadamu kuyafanya katika maisha yake. Mambo hayo Mtume asema kwamba yatamuweka mtu mbali na moto na yataweza kumuingiza peponi. Thumma qala, kisha Mtume akamwambia Muadh, ala adulluka ala abwabil khairi, hivi nisikujulishe wewe kuhusiana na milango ya kheri? Kuna vitu katika Uislamu vaitwa ni milango ya kheri. Mtume ambaye Muadh, nisikujulishe kuhusu milango ya kheri? Mtume akamwambia as-saumu junna, saumu ni kinga. Ukitaka kinga funga, maanake itakuzuia wewe na mengi katika machafu. Ndio wenye kusema wakasema Ramadhanu tawarra, shahru Ramadhana tawarra fihi alfasiq, mwezi wa Ramadhani yule muovu naye pia hujikinga na maasia. Utamwona mtu ambaye kwamba hajui kuvaa kanzu atavaa kanzu Ramadhani, hajui kuswali swala atakuja kuswali. Basi as-saumu junna, Mtume asema saumu ni kinga. Hata katika khutbatun nikahi tuambiwa ya ma'shara ash-shabab man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj, enyi kongamano la vijana, Mwenye kuweza kuoa basi na aoe. Kisha akasema waman lam yastati', na asiyeweza kuoa, fa alayhi bisawmi, na ajilazimishe na kufunga, kwa sababu fa innahu lahu wija, hiyo kufunga kwake itakuwa ni kinga. Funga itakuweza kukuzuia wewe na machafu na kila aina ya matatizo katika maisha, haswa hisia za mwanadamu. Akiwa yuko na ndaa, hisia huwa hana, lakini wenye kusema wasema tumbo likishikwa na njaa, viungo vingine huwa pia navyo vina njaa, lakini tumbo likishashiba tu kuna viungo huwa na ndaa. Ukishakuwa na ndaa tumboni, viungo vingine pia nao huwa vina ndaa, maana haviwezi kureact kama tumbo halina kitu. Lakini once umeshiba, kila kitu kitaanza kutafuta kuamka na kitafuta haki zake. Wasadaqatu, Mtume asema na sadaqa tutfi'ul khati'ah, huyazima yale madhambi, kama yutfi'ul ma'u an-nara, kama sura moto unavozima, kama sura maji yanavyozima moto. Ukitaka wewe madhambi yako yafutwe, usamehewe madhambi yako, jipambe na kitendo cha kutoa sadaka kila wakati. Kule kutoa sadaka kwa zima na kwa futa yale makosa yako uliyoyafanya, kwa sababu tuna makosa binadamu, na ili tusamehewe, hadithi zituambia kwamba tuwe tujipambe na sifa ya kutoa sadaka. Kisha akasema Mtume, wa salatu rajuli fi jawfi llaili, na swala ya mtu katikati ya usiku. Yani we ukaamka ukaata usingizi wako, mwenye mke akamwata mkewe katika kitanda chake kizuri, akaenda akatawadha makaoga, akaja akaswali. Salatu arrajuli fi jawfi llaili, swala ya mtu katikati ya usiku. Thumma tala, kisha Mtume akasoma ile aya akasema, tatajafa junubuhum anil madaji'i, mbavu zao zaepukana vitanda vyao. Mtu akaata kitanda chake kwenda kumsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sio rahisi, lakini ni rahisi kwa yule ambaye kwamba Mwenyezi Mungu atamrahisishia. Na tumuombe Mola Subhanahu wa Ta'ala aturahisishie sisi ibada za usiku. Hatta balagha ya'lamuna ya'maluna, mpaka afikia kwenye kauli ya ya'lamun ya'malun. Thumma qala, kisha Mtume akamwambia Muadh, ala ukhbiruka bi ra'si al-amri, hivi nisikupe habari kuhusu kitwa cha kila jambo, kuhusu kitwa cha jambo, wa umuduhu wa umudihi, na nguzo yake, wa dhirwati sanamihi, na kilele cha utukufu wake. Nisikupe kilele kitwa cha kila jambo na nguzo yake na utukufu, kilele cha utukufu wake. Mtume akasema, Muadh akasema, bala ya Rasulullah, kwani niambie. Mtume akamwambia, rasul amr, kitwa cha jambo, alislam, ni Uislamu. Yani kitu cha kwanza ambacho kwamba mtu afaa kukitanguliza kwanza ni dini yake, Uislamu. Usidharau dini yako, wala usiuze dini yako, wala usipewe senti ukaambia utoke kwenye Uislamu. Uislamu iwe ndio kitu cha kwanza katika maisha yako. Saidna Umar asema, a'azzana Allahu bilislam, Mwenyezi Mungu sisi antutukuza kwa huu Uislamu. Utukufu tumeupata kupitia Uislamu. Tukitafuta utukufu kwengine kusiko kwa Uislamu tutapata unyonge. Ndio leo watu waona kwamba Uislamu uko nyuma, wataka mtu kuendelea. Kuendelea kwake ni lazima ajitoe kwenye misingi ya dini. Kadri anavyojitoa ndio kadri anavyodhalilika na kunyongeka katika maisha yake. Basi rasul amri alislam, kitwa cha jambo ni Uislamu. Wa umuduhu as-sala, na nguzo ya Uislamu ni swala. Ndio tuambiwa katika maneno watoto wakisoma, as-salatu imaduddin, swala ni nguzo ya dini. Faman aqamaha faqad aqama ad-din, mwenye kuisimamisha swala huwa ameisimamisha dini. Waman tarakaha, na mwenye kuiacha swala faqad hadama ad-din, huyo ameivunda dini yake. Kwa hiyo ili uisimamishe dini yako wewe ni uweze kusimamisha swala, na ukitaka kuivunda dini yako iate swala. Kwa hiyo umudul Islam, nguzo ya Uislamu ni swala, na swala haina udhuru, yamkusanya maskini, yamkusanya tajiri, yamkusanya anayejiweza, yamkusanya asiyejiweza, sote kwa jumla tupatana kwenye swala.
Swala ndio tupatana napo hapo. Mtume asema al-ahdu alladhi bainana wa bainahum as-sala. Swala ndio kitu muhimu sana, haina udhuru. Maskini ataswali, tajiri pia afaa kuswali. Na swala ndio ambayo kwamba yatufanya sisi tuonekane umoja wetu kama Waislamu. Leo ukiingia Ujaluoni watu watazungumza Kijaluo, lakini ikifika wakati wa swala hakuna adhana ya Kijaluo. Adhana ni ile ile ya Kiislamu sote, Allahu akbar, Allahu akbar. Wajua msikiti huo, tafuta kwenda kuswali. Ukitoka kwenda China huko watu hata lugha ielewe huielewi, hujui. Lakini ikifika wakati wa swala hakuna adhana ya Kichina, adhana ile ile, Allahu akbar, Allahu akbar, wajua hiyo adhana utakuta msikitini. Na hakuna swala ya Kijaluo wala hakuna swala ya Kikuyu, hakuna swala ya Kigiriama, hakuna swala ya Kipokomo. Twaswali vile vile sote Waislamu kwa sampuli moja. Kiingia msikitini ni bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, mpaka waladhdallin. Badala waladhdallin atasema bismillah, asome sura nyingine. Utajua hapa pana Waislamu hapa. Sio kwamba ukifika Ujaluoni utasikia labda kuna bismillah ya Kijaluo. Ukienda Ukikuyuni labda utasikia bismillah ya Kikuyu. Ukienda Ugiriamani utasikia Wagiriama nao na bismillah ya Kikwao. Hakuna. Waislamu tumekuwa in uniform katika ibada ya swala. Sote tumeshikana hapo. Utakapokwenda utaona kwamba pana Waislamu hapo. Maanake watazungumza lugha zao, lakini wakati wa swala lazima tuzungumze lugha moja sote kama Waislamu. Ndio tuambiwe as-salatu imaduddin wa umudihi as-sala, nguzo ya Uislamu ni swala. Wa dhirwatu sanamihi, na kilele cha utukufu wake aljihadu, ni jihad. Kilele cha utukufu wa Uislamu ni jihad. Kilele cha utukufu wa Uislamu ni jihad. Iwe ni jihadu nafsi au ni jihadu alqital, lakini jihad ndiyo kilele cha utukufu wa Uislamu. Thumma qal, kisha Mtume akamwambia Muadh, ala ukhbiruka bimilaki dhalika kullihi, hebu sikupe habari kuhusiana nayo miliki hayo yote niliyokutajia. Hayo yote niliyokutajia nikupe yanayomiliki kila kitu hayo. Qultu, nikasema bala ya Rasulullah, kwani? Fa akhadha bilisanihi, Mtume akashika ulimi wake akamwambia, kuffa alaika hadha, zuia ulimi wako huu. Ulimi huu ndugu zangu uzuie. Qultu, Muadh asema nikasema, ya nabii Allah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, wa inna lamuakhadhuna bima natakallamu bihi, kwani sisi twapatilizwa, twaweza kuadhibiwa kwa tunaoyazungumza? Faqala, mtume akasema, thakilatka ummuka ya Muadh, wa hal yakubu nnasa, je, hawatosinukia watu finnari ala wujuhihim, katika moto kwa nyuso zao, au qala ala manakhirihim, au akasema kwa pua zao, illa hasaidu alsinatihim, isipokuwa kitakachowadidimiza na kuwaingiza motoni ni zile mavuno ya ndimi zao. Ulimi wako uchunge sana katika maisha yako. Mtume akasema ihfadh lisanak, hifadhi ulimi wako. Kuna baadhi ya haki sheria ya kwambia pia hazifai kuzungumzwa ikiwa hizo haki zitaleta fitna. Ni haki kabisa, lakini ukizungumza hiyo haki kutaleta matatizo. Kwa mfano, waweza ukafika sehemu kuna madhambi hayafanywi, watu madhambi yao hawayajui kabisa kwamba kuna dhambi sampuli fulani, hawayajui. Wewe ukaanza kwenda kuwatajia kwamba na watahadharisheni msifanye dhambi fulani. Wenyewe maskini walikuwa hawajui kama kuna hilo dhambi, hawajui kitu kama hicho. Alafu sasa unakwenda kuwatajia kwamba msifanye dhambi fulani. Mkweli umewatahadharisha watu dhambi, lakini ile dhambi wenyewe kwa hawalijui wala haliko kwenye ule mtaa. Wewe uko ndo kulitaja. Kuna mtu anasema kwani ile dhambi hebu tufanyeni. Yule wewe ndio umefanya mpaka akafanya.
Kwa hiyo kuna baadhi ya haki sheria kwambia usiziseme, bali wanazuoni wa sheria wakwambia kukataza jambo ambalo endapo hilo jambo ukija kulikataza kutatokea jambo lingine kubwa kuliko hilo linaloendelea, mbora unyamaze liendelee hilo lilioko kuliko ukataze lije kubwa kuliko hilo. Idha tarattaba ala almunkari munkarun a'zamu minhu wajaba sukut. Unapokataza jambo lakini umeona wakati ninapokataza kutatokea kubwa jengine kuliko hili lilioko, bora unyamaze. Kisha lile lilioko ndio ulitafutie sampuli utalikataza vipi, lakini sio kwa namna ile ambayo kwamba endapo utalikataza kwa namna hiyo kutatokea kubwa zaidi kuliko lile lilioko. Ndimi hizi ndugu zangu ndizo ambazo kwamba wengi wataingia nazo motoni na wengi watateseka kwenye maisha yao kwa sababu ya ndimi zao. Ulimi huu, ulimi wako ndugu yangu Muislamu, wengi wako makaburini kwa ndimi zao, wengi wako jela kwa ndimi zao, wengi wameachwa na waume zao kwa ndimi zao, waume wengi wamekimbiwa na wake zao kwa ndimi zao, familia nyingi zimewatenga baadhi ya watu kwa ndimi zao. Ulimi tu ambao yule bwana, yule mtu, kila mmoja akikuzungumza sema yule mtu bwana, maneno yake bwana hayafurahishi, ulimi wake mchafu. Kwa hiyo chunga ulimi wako ndugu yangu Muislamu katika maisha, mchunge sana. Sio kila kitu ni cha kusema. Kuna vitu vingine unyamaze, uangalie kutaisha namna gani. Waweza ukasema jambo, lile jambo likazua jambo jingine kubwa. Mtume asema katika hadithi, man dhamina li ma baina lahyaihi wa ma baina fakhidhaihi admantu lahu aljanna, yoyote atakayenidhaminia kile kilichoko kati ya midomo yake miwili, akadhamini ulimi na akautunga, na akadhamini kilokuwa kati ya mapaja yake, tupu yake akaitunga, Mtume asema admantu lahu aljanna, mimi nitamdhaminia pepo, nitamwekea pepo, kwa sababu ameweza kutunga tupu yake na ameweza kutunga ulimi wake. Sasa unaloliona sema, unalolisikia wewe sema, unaloambiwa sema, lakini siku yakitokea matatizo utakuja kugundua kwamba matatizo haya yamenitokea kwa sababu ya kusema kwangu. Ndio wenye kusema wakasema katika hikma, ma nadimtu ala sukuti marra, sijawahipo mimi kujuta kwa kunyamaza, sijawahi. Ati bora ningesema, sema sijawahi kujuta kwa kunyamaza kwangu. Walaqad nadimtu ala kalami mirara, lakini nishawahi kujuta kwa kuzungumza sana, nishawahi kujuta. Fa idha nataqta fala takun mikthara, unapoamua kuongea usiwe mwingi wa kuongea, ongea kwa kiasi kichache sana, kwa sababu wakati waongea ndio wakati wajieleza wewe ni mtu aina gani. Wakati waongea ndio wakati wajieleza wewe dhaifu wako uko wapi. Wakati waongea ndio wajieleza kwamba wewe akili zako ziko kiasi gani. Mtu aweza kujua mjinga au mwerevu kwa kuzungumza kwako. Mtu aweza kujua ni mtu wa hasira, ni mtu mwerevu, ni mtu una akili, ni mtu wapangilia mambo yako kwa kule kuzungumza kwako. Kwa hiyo Mtume asema baada ya kuushika ulimi akamwambia Muadh, kufa alaika hadha, zuia huu ulimi wako, utunge sana, sio kila jambo uwe walizungumza. Na ukitaka kuzungumza pima neno lako, walizungumza kwa nani, saa gani, kivipi, nitazungumza naye namna gani. Ndio Mtume akasema khatibin nasa ala qadri uqulihim, zungumza na watu kwa kiasi cha akili zao. Ukizungumza na watoto zungumza mambo ya kitoto, zungumza na watu wazima zungumza kiutu uzima, zungumza na mtu mwenye akili zungumza kiakili, zungumza na wenda wazimu pia zungumza na wazimu kama wao. Wewe huna wazimu lakini wana wazimu, kwa hiyo nenda naye vile vile kiwazimu wazimu, ndio mtaelewana. Yeye ana wazimu, wewe mpeleka mambo ya kiakili, mtakorogana, yeye haelewi. Nenda vile vile kiwazimu wazimu, mtasikizana. Mtoto nenda naye kitoto, sio mtoto atakumwambia mambo ya kiutu uzima, hataelewa. Nyinyi hapo mwachekacheka sasa hivi kwa sababu vitu vingine hamuelewi. Almuhim ni kwamba hadithi ya leo ina mambo mengi sana. Mtume atuhusia kwa sala, tujiepushe na shirki, tuamke usiku, tuheshimu Uislamu wetu, swala zetu zisimamishe vizuri, jihadi tusiiache, pia yote tisa, na tulinde pia ndimi Zetu. Hadithi hii tuambiwa rawahu Tirmidhi, amepokea alimamu Tirmidhi, wa qala hadithun hasanun sahih, na amesema kwamba ni hadith hasan sahih. Kesho tutakuwa ni hadithi ya 30 insha Allah taala. Mwenyezi Mungu atupe uhai na uzima mpaka kesho. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha mawlaha wa anta nasiruha ala man adaha. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.